Kutoka Red Crescent kwenda kwenu nyinyi
حق خدمة الأمومة والطفولة في
kwa ajili ya mama na mtoto wake,
المستشفى مجهز بجميع الأجهزة الحديثة،
na hospitali iko kamili na ni vifaa vyake vyote.
يستقبلكم في 24 ساعة، وذلك لو في انقطاع كهرباء أو شيء في عندنا generator يغذي المستشفى يكون فاتح.
Okay, na hospitali itakuwa iko wazi muda wa masaa 24, ina vifaa vyote na ina jenereta. Kwa hiyo uwepo umeme usiwepo umeme, huduma ipo.
ودعم دولة الإمارات العربية المتحدة لإسعاد العوائل اللي موجودة في منطقة باجة.
Na huu msaada uliotoka kutoka nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu ni kwa ajili ya wananchi wa Paje,
كذلك نحن سعيدين بجمعتكم هذه ونشكركم على.
na wamefurahi sana kwa uwepo wenu nyinyi na kuhudhuria kwenu nyinyi, na wanawatakia siku njema.
Kwa niaba ya Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, naomba nichukue nafasi hii kutoa taarifa fupi kuhusiana na msaada huu wa ujenzi wa kliniki ya mama na mtoto hapa Paje. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kufika hapa katika hafla hii ya makabidhiano ya kliniki ya mama na mtoto, nyumba ya daktari na gari ya kuchukulia wagonjwa yani ambulance hapa Paje. Pili, tunakushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuja kushirikiana nasi katika hafla hii ya makabidhiano ya kituo hiki kinachokusudia kutoa huduma za mama na mtoto pamoja na huduma za kujifungulia kwa akina mama wa Paje pamoja na shehia za jirani za Michamvi, Bwejuu, Jambiani na nyinginezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna pekee naomba nichukue nafasi hii kutoa shukrani zetu za dhati kwa taasisi ya Emirates Red Crescent kwa msaada mkubwa waliotupatia wa ujenzi wa kituo hiki, msaada ambao unajumuisha pia vifaa vya kitabibu, gari ya kuchukulia wagonjwa, chakula pamoja na vifaa vya kuandikia kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi wa skuli. Kwa niaba ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, ikiwa ofisi yenye dhamana ya masuala ya afya ya msingi na elimu ya msingi, nachukua nafasi hii kuwashukuru sana na tunasema asanteni sana kwa msaada huu mkubwa mliotupatia wenzetu, marafiki zetu wa Red Emirates Crescent. Mheshimiwa mgeni rasmi, upatikanaji wa huduma ya afya wakati wa ujauzito ni suala muhimu katika kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi, kwani matatizo mengi yanaweza kuzuilika, kugundulika na kutibiwa kama wanawake wajawazito watahudhuria kliniki ya wajawazito na kupimwa na wahudumu wenye ujuzi ndani ya wiki 12 tangu wanapokuwa wamejigundua kuwa wana ujauzito. Katika kufanikisha azma hiyo, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ iliyopewa jukumu la usimamizi na uendeshaji wa huduma ya afya msingi kupitia serikali za mitaa itahakikisha kwamba huduma za akina mama zinapatikana sambamba na kuelimisha wajawazito kuhudhuria kliniki. Naomba nitumie fursa hii kuwahimiza kina mama wajawazito wote kuhudhuria kliniki kama inavyoshauriwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, msaada tuliokabidhiwa hivi leo una thamani ya dola za Kimarekani 600,000 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 1.380 milioni. Kiwango hiki cha fedha zilizotumika kinajumuisha ujenzi wa kliniki yenyewe, nyumba ya daktari, gari ya kuchukulia wagonjwa, vifaa vya matibabu, samani za kliniki, chakula na vifaa vya kuandikia. Kliniki hii ya aina yake inatarajiwa kutoa huduma kwa akina mama wanaokisiwa kufikia 5,508 wenye uwezo wa kuzaa wanaoishi katika ukanda wa pwani unaojumuisha shehia za Michamvi, Bwejuu, Jambiani na Paje yenyewe. Huduma muhimu zitakazotolewa katika kliniki hii ni pamoja na huduma za chanjo, afya ya usafi na mazingira, afya ya uzazi, mama na mtoto na huduma za lishe. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nihitimishe taarifa hii kwa kusisitiza kuwa kupunguza vifo vya watoto wenye umri chini ya miaka 5 Ni moja ya kipaumbele cha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa mujibu wa mkakati wa afya ya uzazi na mtoto wa mwaka 2019 hadi 2023, serikali imedhamiria kupunguza vifo vya watoto wenye umri chini ya mwezi mmoja kutoka vifo 28 hadi 19 kwa kila vizazi hai 1000 ifikapo mwaka 2023. Aidha, kupitia mpango huo, serikali imedhamiria kupunguza vifo vya watoto walio na umri chini ya mwaka mmoja kutoka vifo 45 hadi 33 kwa kila vizazi hai 1000 na kupunguza vifo vya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 kutoka vifo 56 hadi 41 katika kila vizazi hai 1000. Hivyo, kliniki hii itakuwa na mchango mkubwa katika kupunguza vifo hivyo endapo huduma zitakazotolewa na kliniki hii tutazitumia ipasavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa, kwa niaba ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara maalum za SMZ, naomba nikushukuru tena Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuungana nasi katika hafla hii muhimu. Kadhalika naomba niwashukuru washirika wetu wa maendeleo wa taasisi ya Emirates Red Crescent ya Umoja wa Falme za Kiarabu kwa kuunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha huduma za afya nchini. Afya Zanzibar kwa juhudi kubwa walizozichukua katika hatua za awali za ujenzi wa kliniki hii ulioanza rasmi ni mwaka 2013. Ni matumaini yetu kuwa tutaendelea kushirikiana nao katika kuimarisha huduma za afya hapa nchini. Naomba pia nishukuru Ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki iliyopo Zanzibar kwa kuliratibu vyema suala hili. Aidha, naomba niipongeze serikali ya mkoa wa Kusini Unguja kwa usimamizi na uendeshaji wa shughuli za afya ndani ya mkoa pamoja na kufanikisha hafla hii muhimu. Afya ya mama na mtoto oye! Emirates Red Crescent oye! Mkoa wa Kusini Unguja oye! Asanteni kwa kunisikiliza.
Nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuwezesha asubuhi ya leo kukutana mahali hapa tukiwa wazima wa afya kwa dhamira ya kupokea kituo cha afya, gari ya wagonjwa pamoja na misaada ya kijamii hasa kwa upande wa kaya maskini pamoja na sekta ya elimu. Nitumie nafasi hiyo nami kuwaunga mkono wenzangu kutoa shukrani za dhati kabisa kwa wenzetu wa ubalozi wa nchi za Falme za Kiarabu uliopo Tanzania, lakini na wenzetu wa Red Crescent kwa msaada wao mkubwa huu waliotoa kwetu hapa, tunawashukuru sana. Lakini pia nishukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuridhia msaada huu kuletwa kwenu, na vile vile niwashukuru wananchi wa Paje kwa kuunga mkono msaada huu na leo hii kuwa tayari kupokea na kutumia msaada huu. Tunawashukuru kwa pamoja, asanteni sana. Niseme tu kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja na hasa wilaya ya Kusini kwa siku ya leo hapa katika kijiji cha Paje kwamba leo ni siku ya faraja na ya pekee kwetu, kwani tunaendelea kuungwa mkono na wahisani mbalimbali wa kimataifa kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Ali Shein kuimarisha sekta ya afya katika mkoa wetu wa Kusini Unguja. Hongereni sana. Ndugu Naibu Katibu Mkuu alieleza hapa kwamba moja ya dhamira ya ujenzi wa vituo vya aina hii ni kuunga mkono jitihada za serikali za kupunguza vifo vya mama na watoto. Na kupungua huko, sisi wa mkoa wa Kusini hasa wilaya ya Kusini tumeanza kuwa mfano mzuri. Mheshimiwa Waziri ambaye pia ni mgeni rasmi kwa niaba ya makamu wa pili wa rais katika hafla ya leo hii, naomba tu nikuambie kwamba wilaya ya Kusini Unguja ni mahala pazuri pa kuja kujifunza kuhusiana na kinga ya mama na mtoto. Na ninasema hivyo kwa sababu takwimu ziliopo rasmi kwa mwaka uliopita hatukuwa na mama wala mtoto hata mmoja aliyefariki katika wilaya ya Kusini Unguja. Kwa hiyo wenzetu hawa waliokuja kutuunga mkono kwenye hilo watatuondolea zile changamoto ndogo ndogo ambazo zilikuwa zikitokezea.
ama kwa masafa kama ilivyoelezwa, ama kwa changamoto nyingine za kutokuwa na vituo vingi vya afya vinavyotoa huduma ya mama na mtoto kwa masaa 24. Kwa hiyo kituo hiki kinakuja kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma za mama na mtoto. Afya hoye! Paje hoye! Mheshimiwa mgeni rasmi, leo sio siku yangu ya kutoa hotuba katika hadhara hii, lakini nimepaswa niseme machache kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja ili baadaye nikukaribishe wewe. Lakini kwa heshima na taadhima, naomba kabla ya kukaribisha nitumie walau dakika zako 2 au 3 nimuombe balozi wa nchi za Falme za Kiarabu aliyepo Tanzania na yeye aje japo kwa dakika 1 au dakika 3 asalimie wananchi hawa wa Paje, na hatimaye nitumie nafasi hiyo kumkaribisha mgeni rasmi aje atupe nasaha zake katika mapokezi ya kituo chetu hichi cha afya ya mama na mtoto hapa katika kijiji cha Paje. Your Excellency, now is your time at least to say something to this audience here before.
المتحدة ترتبط ويا جمهورية تنزانيا بعلاقات وثيقة، علاقة محبة وعلاقة صداقة وعلاقة أخوة.
Anasema nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu umejifunga pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mahusiano mema, mahusiano mazuri ya urafiki, undugu.
وتقوم بتقديم الدعم والمساعدة في مختلف مناطق جمهورية تنزانيا المتحدة.
Na anasema na mahusiano haya yako kwenye sekta nyingi, ikiwa sekta ya afya, elimu.
جميع القطاعات المختلفة. واليوم وفد الهلال الأحمر الإماراتي يفتتح المستشفى لتقديم الرعاية الصحية لجميع أفراد المجتمع إن شاء الله.
Na leo tuko hapa Red Crescent iko kwenye ufunguzi wa hospitali kwa ajili ya kutoa tiba mama na mtoto na wengine wote waliokuwepo.
وأنا أتمنى لكم الصحة والعافية، وإن شاء الله ما حد يصيبه أي مكروه إن شاء الله.
Na yeye anawatakia wote afya njema, wote anawatakia afya njema.
ودائما وإحنا موجودين قريب منكم، يعني من دار السلام إلى زنزبار ما تاخذ وقت طويل، فدائما أروح وأجي، وأي شيء يحتاجونه Your Excellency and all everybody I am ready to provide for you.
Anasema na sisi hatuko mbali, Dar es Salaam na Zanzibar ni karibu sana. Kwa hiyo yeye yupo muda wowote, jambo lolote, yeye yupo tayari kwa ajili ya kushirikiana nanyi.
أنتم مثل الأخوة والأصدقاء بالنسبة لنا.
Anasema nyinyi ni sawa na ndugu zetu na marafiki zetu.
وشكرا جزيلا، وإن شاء الله نجي لكم مرة ثانية في مشاريع أكبر وأكثر إن شاء الله.
Anasema na anawatakia siku njema na anategemea kuja tena kwa ajili ya mambo mengine.
شكرا. Asante.
Vituo vya afya hivi vinavyoletwa kwetu na hasa vya mama na mtoto vinatukumbusha jambo moja muhimu sana, na jambo lenyewe sio tu lile alilolisema naibu katibu mkuu kuwa tukajifungulie kwenye vituo vya afya, lakini pia vinatukumbusha kuwa tuongeze na uzazi. Amen, nimesema tuongeze uzazi, sikusema tusilale, tuongeze uzazi. Sasa namna ya kuongeza uzazi tunaijua sote. Kwa hiyo tuongeze uzazi ili tuongezeke, tupate nguvu kazi ya taifa katika mkoa wetu itakayosaidia kujenga uchumi wetu zaidi. Baada ya hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, sasa naomba nitumie fursa hii.
Kukabidhiwa kliniki hii ya mama na mtoto Paje, ambayo tumeelezwa kwamba itachukua karibu ukanda mzima huu kuanzia Michamvi mpaka hapa Paje, lakini zaidi itawahudumia wananchi wa shehia hii ya Paje. Naomba nichukue Nafasi hii kuisoma hotuba ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kwa niaba yake, na nitaisoma kama nilivyopewa, isipokuwa pale ambapo nitaona niongeze vionjo kutokana na yale ambayo nimeyaona na jinsi ya furaha yangu nilionayo kutokana na kliniki hii nzuri ya kisasa yenye vifaa vyote vya gharama kubwa ambavyo nakiri kusema katika kliniki nyingi vifaa viliomo humu ndani hakuna. Kuna kifaa pale cha ECG ambacho hiki ukenda kwenye hospitali za kulipia kosti yake ni kubwa sana. Mwaka jana nilijaribu kuitumia kwa mtu aliye karibu nami Dar es Salaam, nililipia kiasi cha shilingi 850,000 kutumia kwenda kupimwa katika kifaa kile cha ECG. Kwa hiyo wenzetu hawa ni lazima tuwashukuru sana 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 kwa msaada huu mkubwa ambao wametufanyia au wametupatia. Nasema tena, hospitali au kliniki hii ina vifaa vyote vinavyohusu matibabu ya binadamu yanayomhusu mama na mtoto, na vitu vingi vimo viwili viwili, viko in pair. Manake ukenda kwenye kujifungua vyumba viwili, ukenda katika huduma za wale watoto njiti zile incubator mbili, ukienda kwenye kila kitu unachokijua wewe kilichomo humu ni viwili viwili. Kwa hiyo hakuna sababu kabisa ya wananchi wa Paje. Mkuu wa mkoa amehimiza hapa kwamba tuzaane sana, lakini tuzaane sana kwa njia ya salama. Tuzaane sana kwa njia ya salama, na tuzaane sana kwa njia ya salama kuanzia mama anapata huduma za kupima kuja clinic kabla kujifungua, na sisi kina baba lazima tuwaunge mkono kina mama, ili ilo alilolisema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini la kwamba tupate nguvu kazi ya kesho, lakini nguvu kazi yenye afya na itakayozaliwa na kina mama wenye afya ambao uhakika wao unapatikana katika kituo hiki ambacho wenzetu wametasadak kutujalia sisi wananchi wenza wao ndani ya dunia. Wametoka Emirates, wengi wenu hamjenda. Ukitoka hapa kwa ndege kubwa unatumia zaidi ya masaa 6 ili ndo ufike kwa ndege yenye spidi. Dar es Salaam hapo unakwenda kwa muda dakika 20. Lakini kwa sababu ya kuthamini utu na uungwana wameamua bilioni 1 milioni 300 na waje watupe sisi wananchi wa Paje, wananchi wa Michamvi, wananchi wa Bwejuu, wananchi wa Jambiani, wananchi wa wilaya Kusini, lakini wananchi wa Zanzibar. Emirate oye! Huu ndio udugu wa kufaana, au sio? Na hawa ni wenzetu, ni wenzetu sana sana, kwa sababu Mheshimiwa Balozi Mohamed Hamza, hebu simama wakuone, yeye ni shahidi kwamba kuna ile mnayoisikia Khalifa Fund inatokana na hawa. Kwa hiyo hawa ni ndugu zetu wa kweli kweli.
Na nikupongeze sana Balozi Mohamed Hamza kwa kusimamia mambo yote haya katika kutuunganisha, katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vyema. Nakushukuru sana, lakini tuwashukuru zaidi wenzetu na watupelekee Mheshimiwa Balozi, utupelekee salamu zetu kwa kiongozi wa Umoja wa Falme za Kiarabu ili aweze kuendelea kushirikiana na sisi, na sisi tuna imani naye na tutaendelea kushirikiana na nyinyi. Asante sana. Baada ya hayo yalikuwa ni ya kwangu. Sasa naomba nisome hotuba ambayo kwa niaba ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima tukaweza kujumuika kwa pamoja katika hafla hii adhimu na muhimu ya makabidhiano ya kliniki ya mama na mtoto hapa Paje. Waheshimiwa viongozi, naomba kuchukua fursa hii kuwashukuru kwa dhati waandaaji wa hafla hii kwa heshima kubwa walionipa ya kuwa mgeni rasmi. Aidha, nawashukuru wananchi wa Paje na vitongoji vyake kwa kuhudhuria kwa wingi kwenye shughuli hii iliyofana yenye lengo la kuimarisha huduma za afya ya mama na mtoto hapa Paje na wilaya ya Kusini kwa jumla. Nasema asanteni sana. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kwa moyo mkunjufu naomba niungane na waliotangulia kushukuru kwa dhati kabisa taasisi ya Hilal Ahmar Al-Imarat ya Umoja wa Falme za Kiarabu kwa msaada mkubwa waliotoa kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara maalum za SMZ, tunaomba mpokee shukrani zetu kupitia balozi na kupitia naibu katibu mkuu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, msaada tunaopokea leo kutoka kwa ndugu zetu wa taasisi ya Hilal Ahmar Al-Emirat unajumuisha jengo la kliniki ya mama na mtoto yenye vifaa vya kileo, nyumba ya daktari pamoja na gari ya kuchukulia wagonjwa. Gari lenyewe kina mama ni jipya, kwa lugha nyingine unasema brand new, sio mtumba. Ni kielelezo tosha cha udugu wa kushibana uliokuwepo kati ya Zanzibar na nchi za Falme za Kiarabu. Udugu huu uliokuwepo utaendelea kudumishwa na kuimarishwa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa mpendwa wetu Dr. Ali Mohamed Shein. Ni ukweli usiopingika kuwa chini ya uongozi wake Zanzibar imekuwa karibu zaidi na ndugu zetu wa Falme za Kiarabu, na matokeo ya ukaribu huo ndio msaada huu mkubwa katika sekta ya afya kutoka kwao. Napenda niwahakikishie ndugu zetu wa jumuiya ya Hilal Ahmar Al-Emirat kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itauenzi msaada huu mkubwa kwa kuhakikisha majengo haya ya kliniki na nyumba ya daktari pamoja na vifaa vyote vilivyotolewa tunavitunza kikamilifu. Ndugu wananchi, njia nyingine ya kuenzi msaada uliotolewa iko mikononi mwenu. Wananchi, kwa kuhakikisha huduma zinatolewa hapa mnazitumia kama ilivyokusudiwa. Serikali haitegemei akina mama kujifungulia majumbani badala ya kliniki hii kufunguliwa. Nasisitiza tena kauli ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, amesema tuzaane sana, lakini tuje tuzaane humu kwenye kliniki, tusizaane majumbani. Nafikiri katibu tawala Kusini kanisikia. Aidha, serikali kwa wakati unaotakiwa, aidha serikali na wahisani wetu haitegemei Watoto wetu kuto kupelekwa clinic kwa wakati unaotakiwa. Yaani muda ukifika lazima kina mama na kina baba tuwalete watoto wetu clinic. Lazima tuwapeleke watoto wetu walio na umri wa siku 1 hadi miaka 5 katika vituo vya afya ili kupatiwa chanjo na huduma nyingine muhimu. Tukifanya hivyo tutakuwa tunawaepusha watoto wetu na maradhi mbalimbali ambayo yanahatarisha maisha yao. Wito wangu kwa kina baba kushirikiana na wenza wao katika suala zima la uzazi. Wenza wao, nadhani kwa lugha nyepesi ya kikwetu ni mtu na mkewe. Maana msije mkasema wenza wao hamwajui, lakini mtu na mkewe washirikiane, wawalete clinic au tuwalete kina mama clinic pale wanapopata ujauzito. Pale tunapotakiwa kwenda clinic na wake zetu wajawazito kwa vipimo vya virusi vya ukimwi, tuhakikishe tunahudhuria. Wapo akina baba ambao hukaidi kwenda kupima, jambo ambalo linaweza kuhatarisha afya za watoto wanapozaliwa endapo mzazi mmoja atakuwa ameathirika. Lengo la serikali yetu ni kuondoa maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Aidha, serikali pia imedhamiria kuondoa vifo vya mama na mtoto wakati wa kujifungua. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, lengo la serikali yetu ni kutoa huduma bora zinazoendana na uzuri wa jengo hili kwa saa 24. Maana hapa tutakuwepo saa 24. Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara maalum za SMZ itaendelea kushirikiana kwa karibu na Wizara ya Afya katika kuhakikisha kuwa kliniki hii inapatiwa wahudumu wa afya wa kutosha na wenye uweledi katika masuala ya afya ya uzazi na mama na mtoto. Wenye uweledi, lakini pia uweledi unakushanya mambo mengi: utiifu, uadilifu wa kazi yake. Mhudumu wa afya anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Asitegemee zaidi mshahara wake, lakini ategemee kuwasaidia watu kwa kile atakachokipata kesho kwa Mwenyezi Mungu. Leo ni siku ya furaha, sio siku ya kutoa hotuba ndefu. Kwa hivyo, naomba kumalizia hotuba yangu kwa mara nyingine tena kuwashukuru balozi wa Umoja wa Falme za Kiarabu nchini Tanzania, Jumuiya ya Hilal Ahmar Al Imarat pamoja na wataalamu wake wote waliopo hapa na ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje iliyopo Zanzibar kwa ushirikiano mkubwa waliotoa katika kufanikisha mradi huu mkubwa wa maendeleo kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Shukrani ziwaendee pia Wizara ya Afya Zanzibar, uongozi wa serikali ya mkoa wa Kusini na wilaya ya Kusini Unguja, wananchi wa Paje na bila kuisahau halmashauri ya wilaya ya Kusini. Ni dhahiri kuwa mafanikio yanayoonekana leo yamechangiwa kwa misaada na ushirikiano wenu. Mwisho lakini si kwa umuhimu, napenda niwashukuru wale waliotangulia, hasa kijana wetu aliyetusomea Qur'ani Matayasar, kijana wetu Halkim ambaye amesoma Qur'ani vizuri sana. Tulitamani asimalize. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mkuu wa Wilaya, vijana kama hao wakitokezea wenzetu wa kuwaendeleza, nadhani tuwape nafasi ya mbele ili waendelee, ili huko usoni tupate maulamaa ambao wataisaidia sana nchi hii katika kutoa dawa na kufundisha matendo mema katika nchi yetu na kuepusha vitendo viovu. Namshukuru sana. Mwenyezi Mungu awajalie wazazi wa kijana huyu, awape nguvu ili waweze kumwendeleza zaidi. Lakini pia nimshukuru ndugu yangu Mariam kwa kuja kusoma utenzi mwanana ambao ulijaa maudhui ya shughuli ambayo tunaifanya hapa. Naye Mwenyezi Mungu Amwongezee kipaji, maana ametuambia mtunzi yeye na ametusomea yeye. Si aghalabu kukuta watu wenye vipaji namna hii. Aghalabu unaweza ukakuta mtu anaweza kutunga lakini asiwe anaweza kusoma, au anaweza kusoma asiwe anaweza kutunga. Kwa hiyo hongera sana ndugu yangu Mariam kwa umahiri wako na kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amekupa. Na yeye pia anaweza akawa ukhti baadaye, kwa sababu tuna kumbukumbu kwamba wale wanaokuwa wanasoma mashairi wanasoma nini, baadaye ndio wanakuwa walimu wazuri wa vyuo vyetu vya madrasa mbalimbali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu nawe akuzidishie kipaji hicho ili ututungie leo, utuimbie kesho na kesho kutwa. Asante sana. Ndugu viongozi na wananchi, baada ya maelezo hayo machache, sasa natamka rasmi kwamba nipo tayari kupokea msaada wa jengo la kliniki ya mama na mtoto na nyumba ya daktari, yani nyumba ya wahudumu ile kule, manake hatupokei kliniki tu. Kwa hiyo wafanyakazi watakaokaa shifti hapa, nyumba yao ile kule, watalala raha mstarehe mle, mpaka kiyoyozi kimo. Mnakijua kiyoyozi? Air condition, yani ile kileta baridi badala ile feni ile panga boi. Sasa kuna mashine nyingine inatoa upepo kiambazani, inaleta kwenye chumba. Kwa hiyo kule pia ipo kwenye nyumba ile. Kwa hiyo wafanyakazi wetu watakaokuwa wako shifti hawana sababu ya kukimbilia Paje mtaani kule au wapi, watalala hapa na watalala salama. Tunachoweza kuwahakikishia wenzetu kwamba tutafanya lile linalostahiki kufanywa na serikali, na tunashukuru pia kwa sababu kama nilivyosema, vifaa viliomo mle vingi ni vya kisasa. Pia wenzetu wameamua kutoa mafunzo kwa wafanyakazi watakaofanya kazi hapa. Kwa hiyo baada ya kusha kusema hayo, naomba sasa nitoe tamko rasmi la kupokea clinic ya mama na mtoto, gari la wagonjwa pamoja na nyumba ya wafanyakazi. Baada ya kusha kusema hayo, asanteni sana. Niko tayari kupokea sasa.
We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma.
Unamwambia mgeni rasmi au kwa tafsiri.
Hichi ni chumba ambacho kipo kwa ajili ya ultrasound ambao tunapiga mama wote ambao tunaangalia kuanzia mwezi mmoja, anakaa tunacheki tena baada ya miezi 3, miezi na miezi 8. Na pia pale pale ambapo
From now
tunakaa naye mpaka atakapokuwa tayari atajifungua. Akienda kujifungua mama, tuna chumba cha pili kile pale ambacho tunampeleka anakwenda kujifungua.
Two at a time.
There is the humidity, and there is the alarms. Yes, of course, depends on the gynecologist. They will decide. This is the small laboratory. So it has a fridge, they have urine analyzer, and they have hematology analyzer. So it can give up to 23 units for the blood. It's simple to use. The technicians, the lab technicians.